Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula anatarajiwa kuzindua mpango kabambe wa Jiji la Mbeya wa miaka 20, kwa maana ni miaka 20 ijayo kuanzia mwaka 2019 hadi 2039. Ni mpango unaogharimu takriban shilingi milioni 996 ukilenga kulipanga upya jiji hilo kuhusu matumizi mbalimbali, mathalan biashara, makazi, viwanda na maeneo oevu. Na kama tunavyoelezwa na Kakuru Msimu, huu ni mpango ambao ni wa pili kutekelezwa kwa jiji la Mbeya baada ya wa awali wa 1984 2004 kufikia tamati.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Jiji la Mbeya Trifonia Kisiga, mpango huu unalenga kuainisha maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya wazi, maeneo ya shule, taasisi na maeneo oevu kwa kuzingatia mipango miji na kanuni za kimataifa na kitaifa.
Lengo lingine ni kuainisha mikakati ya uendelezaji na uboreshaji wa maeneo ya zamani yaliyojengwa kiholela ili kuboresha mandhari ya jiji, lakini pia kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kukuza uchumi wa jiji na kizazi kijacho.
Kurudishwa tena halmashauri, na halmashauri inatakiwa ifanye public hearing au kutoa taarifa kwa umma ndani ya siku 90 kwa mujibu wa sheria. Na zoezi hizi lilifanyika, wadau na wananchi walipata nafasi ya kutoa maoni na mapendekezo yao na kuweza kuelewa dhana nzima ya mpango na mapendekezo ya mpango kabambe nini yanataka.
Kwa dhana hii inaonyesha jinsi gani Mbeya itakavyokuwa kwa miaka 20 ijayo, kwa maana kutakuwa na hii miji ya pembezoni ambayo tunaiendeleza kwa kuzingatia kwamba hii miji inapaswa kujitosheleza yenyewe kwa mahitaji yote ya msingi kwa kuzingatia hierarchy ya kukua kwa hii miji. Mji wa kwanza kuna eneo la Iziwa. Iziwa tumeipanga iweze kuwa mji ambao utaweza kujitosheleza kwa siku za baadaye, uwe na huduma zote za msingi, taasisi za elimu na shughuli nyingine za kiserikali.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi ya kitaalamu yameelezwa, nini malengo, makusudio ya mpango huu, mengi yameelezwa. Lakini mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika mpango huu kwa kutuidhinishia fedha jumla ya shilingi milioni 996 ambazo zimeweza kufanikisha mpango huu.
Endapo mpango huu utatekelezwa kama inavyokusudiwa, pengine swala la msongamano katika barabara hii ya Tanzam ukaondoka, ikizingatiwa kwamba hivi karibuni serikali ilizindua ujenzi wa barabara hii kwa njia nne kutoka eneo la Uyole hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.